Na uongozi wa wilaya ya Dodoma mjini umemhakikishia mkuu wa mkoa wa Dodoma kuwa hadi ifikapo mwishoni mwa mwezi ujao wilaya hiyo itaondoa upungufu wa madawati 14,241 uliopo katika shule zake za msingi na sekondari. Mwakilishi wetu kutoka Dodoma, Kuringe Mongi, anatupa ripoti ifuatayo.
Ahadi hiyo imetolewa mjini Dodoma na mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini Dr. Yasmin Tisekwa wakati mkuu wa mkoa wa Dodoma Bwana Jordan Rugimbana alipotembelea vikundi 16 vya vijana walioungana kwa pamoja kutengeneza idadi hiyo ya madawati, ambapo kila dawati moja wanalipwa shilingi 75,000.
Kwa jumla ya madawati ambayo tunayo sasa hivi yaliyotengenezwa ni 2666, yaliyokarabatiwa ni 2629, jumla tuna madawati 5295. Lakini tarehe 26 mwezi wa 6 tutakuwa na jumla ya madawati 14,241.
Naye mkuu wa mkoa wa Dodoma Bwana Rugimbana amewapongeza wanakikundi hao kwa kufanya kazi nzuri na nadhifu, na akachukua wasaa huo kuzihimiza wilaya nyingine za mkoa wa Dodoma kuiga mfano huo wa manispaa ya Dodoma ili kuhakikisha tatizo la uhaba wa madawati katika mkoa wa Dodoma linakuwa ni historia.
Naagiza Jumatatu naenda Chemba, nitaenda Kondoa, wakae mkao wa mguu sawa, nikute hali kama hii ya manispaa. Lakini kutoka kule namalizia Chamwino na Mpwapwa na Kongwa kuhakikisha kwamba na wao wanaendelea vipi. Taarifa nilizonazo hali ni nzuri, lakini matumaini yangu na wao wataiga hiki cha wenzetu manispaa kwa kutimiza wajibu, lakini kwa kazi nzuri.
Kwa mujibu wa viongozi wa wilaya ya Dodoma mjini, jumla ya vijana 145 wamepatiwa ajira kupitia mradi huo wa madawati, ambapo kiasi cha shilingi milioni 22 kimeshalipwa kupitia fedha za mapato ya ndani ya halmashauri ya manispaa ya Dodoma. Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.